Mayo, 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 mayo. Oh. Siku mayo mina kuona.
Right, mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni. Na kwa mara nyingine tena tunaendelea kufanya yetu katika kipindi cha Imba Toka Moyoni. Right? Kama huja subscribe, please tafadhali gonga kile kialama cha kusubscribe na kikengele chake upate notifications ama taarifa zote zinazojiri katika kipindi cha Imba Toka Moyoni, au sio? Ni Master Kiki. Na leo basi nakuletea kitu kimoja kinasema wameniuliza swali hapa, nasema kwamba sauti ya tumboni ndio ipi? Yani ni swali ambalo kila mtu anauliza, mimi nashindwa kutoa sauti ya tumboni, mimi sijui hivi sauti ya tumboni imefanyaje? Yep, elewa tu kwamba linahusiana na suala la sauti ya tumboni. Naam, nitakwenda kulijibu kitaalamu kidogo. Sawa. Ukiambiwa sauti unayosikia hii ambayo wewe unanitazama na mwenzio jirani yako akiongea unamsikia au ya kwako, sauti inatokea mazingira fulani hapa kwenye kifua, au sio? Kwenye mapafu. Sawa, mapafu ndio yanatoa hewa, ndio maana ile hewa inasapotiwa na misuli. Kuna kamsuli kembamba ndani ya mwili wako kanatenganisha tumbo na mapafu, kanaitwa diaphragm au kiwambo cha misuli kinatenganisha kati ya tumbo, matumbo tumbo haya sio manini mapupu mnaita. Okay, vinatenganishwa na kale kamsuli kanaitwa diaphragm. Kwa hiyo diaphragm kazi yake kusapoti mapafu wakati wa kutoa hewa nje, pamoja na kitendo hiki ambacho nakifanya sasa hivi cha kuongea, sauti yangu naisikia, lakini hadi unasikia sauti yangu ni tukio ambalo limepangwa kwenye ubongo kwamba nitaongea kitu fulani. Kwa hiyo ubongo unapeleka taarifa katika misuli ile ambayo ni diaphragm, ambayo katikati hapa ningeweza kupasua mwili wangu mngeona, siku nyingine nitaita picha muone hiyo diaphragm inafanana vipi, au sio? Kwa hiyo diaphragm kazi yake kusapoti mapafu yaweze kupandisha juu hewa ambayo sasa hivi inaenda inagonga katika viungo vya kutamka ambavyo ni ulimi, kakaa gumu, kakaa laini, pamoja na uwazi kule nyuma inaitwa pharynx kitaalam. Kwa hiyo ule uwazi unasababisha sauti yako uisikie kulingana na maumbile pia, okay? Pia kuna koromero hapa ama koo la hewa, vyote vinasaidia katika kutamka ama kusikia hii sauti ambayo sasa hivi unaisikia, okay? Kwa hivyo ukisema sauti ya tumboni ni msamiati ambao unamaanisha kwamba unatumia misuli ya tumboni kusapoti utamkaji wako automatically, yani moja kwa moja bila kuforce kwamba sasa okay, naimba sasa natumia nguvu. Yaani mtu akishasema naimba kutumia tumboni, yani anaanza kukaza tumboni, anaanza kuweka hisia kwamba anakaza tumbo. Okay, sasa naimba baba we, okay. Kwa mtu inampa tabu sana kugundua kwamba sasa naimbia tumboni. Kitu cha kujifunza hapa, unatakiwa ufanye mazoezi bila kuelewa kwamba unafanya mazoezi ya tumboni, ila mwalimu atakapokuwa anakufanyia mazoezi akupe mazoezi ambayo automatically yatashirikisha tumbo lako kukaza misuli na kusababisha uimbe sauti ya kutokea tumboni. Anamaanisha kwamba ukaze sauti kwa lugha rahisi, ukaze maneno, okay, toa punch ili watu wakusikie. Ina maana maneno utakayosema yasikike. Kwa hivyo misuli ya tumbo itatakiwa ikaze automatic. Ndio maana tunafanya sauti za mazoezi kama vile tukisema sema ah, okay, nikisema tena ah, ina maana kufanya hivi ninavyopeleka sauti mbele na push kwa muda mrefu, ina maana tumbo langu litakuwa linatafuta nguvu ya kusababisha ile sauti isikike. Kwa hiyo kwa kuendelea kufanya mazoezi hayo ya sauti kwa muda mrefu, ina maana tumbo lako litakuwa limezoea, ila usizidishe ukaumia sana, okay? Nimesema wewe unafanya ukiwa umekula hichi kitu kabla ya video hii, nimesema kitu kama hicho, wewe unafanyaje? Unakula kabla kwenda mazoezini na unywe maji ya kutosha. Alright, usipayuke sana, utaumia. Kwa hivyo unaposema sauti ya tumboni, ina maana ni misuli ya tumbo ambayo inafanya kazi ya kusapoti utamkaji wa hii sauti unayosikia. Kwa hivyo mfanyaji ama mwimbaji anatakiwa aimbe automatic bila kusema sasa naimbia tumboni. Hapo iko shida. Nishawahi kuongea namna sauti inavyotoka ili upate kitu tofauti. Kwa mfano, kuna sauti ya kichwani, unanielewa? Sasa nikiweza kusema sauti ya kichwani, mngeanza kukaza, si utakazaje kichwa nafikiri. Okay, sauti ya kichwani ina maana kwamba unatengeneza hisia fulani kwenye misuli ya uso, kwa maana hiyo, okay. Na sauti nyingine ambayo tunao ni sauti ya kifuani. Hii sauti ambayo unanisikia sasa hivi ndiyo sauti ya kifuani, kwa maana sihangaiki, koo la hewa linapitisha hewa nyingi na naongea kwa Urahisi na comfortable ndio maana yake. Kwa hiyo nikisema sauti ya kichwani ni tofauti. Kwa mfano nikisema hey jamani, ona nilivyoongea, wala sijatumia nguvu sana, ndio sauti ya kichwani. Hata hisia inabadilika. Waimbaji wengi wazuri wenye vipaji na wale wanajifunza wanatumia sana sauti ya kichwani kutengeneza sauti moja nzuri sana ambayo iko automatic baada ya mazoezi. Sawa, alright, nafikiri umeelewa. Nimeongea sana, na kama hujanielewa namba yangu itakuwa inapita na basi utaweza kunitafuta kwenye WhatsApp, tutajibishana maswali ya hapa na pale, au sio? Endelea kusubscribe, wananiita Master Kiki, au sio? Peace.
Ondoka.